Wabunge wameitupia lawama serikali kutokana na ahadi zisizotekelezeka, hususan ujenzi wa viwanda ambao umekuwa ukisemwa kila siku licha ya serikali kusema kuwa itajenga viwanda vipya na kufufua vilivyokufa. Aidha, wabunge hao wanadai kuwa hali hiyo inasababisha shilingi ya Tanzania kuendelea kuporomoka kutokana na ununuzi wa bidhaa mbalimbali kutoka nje ya nchi. Blaya Moses anatuarifu zaidi kutoka Dodoma.
Tuna toothpick, Mheshimiwa Spika, vitu vya kutolea mabaki kwenye meno tumevitoa China, tungeweza kuvizalisha hapa nchini.
Ni Mheshimiwa Kangi Lugola, mbunge wa Mwibara, akichangia mjadala wa bajeti kuu bungeni mjini Dodoma, huku akionyesha vitu ambavyo vingeweza kutengenezwa hapa nchini, lakini kutokana na uhaba wa viwanda vitu hivyo vimekuwa vikiagizwa kutoka nje ya nchi.
Inaumiza sana Mheshimiwa Spika, tunakuwa na wizara ya viwanda, viwanda viliuzwa. Kila siku tunatenga bajeti hapa, tufufue viwanda, tujenge viwanda, hakuna kiwanda hata kimoja. Leo mwananchi wa chini anaumia kwa sababu ya kuporomoka kwa shilingi.
Ni jambo la msingi, ni lazima bajeti zetu zinazokuja tuzielekeze katika kuinua viwanda. Industrialization ndio jambo la msingi. Ukiangalia nchi kubwa hizi zenye mafanikio kama China, asilimia 43 ya GDP yao ni kutokana na viwanda.
Wabunge pia wakawa na mawazo tofauti kuhusiana na ongezeko la mafao kwa wazee.
85,000 kwa mwezi, ambayo kwa siku ni sawa na shilingi 2,800. Ni wastani wa mzee anayetumia ugoro kununua ugoro tu dukani, na kwa wale wanaotumia sigara Nyota ni paketi ya sigara Nyota tu.
Wanaosema shilingi 85 ni ndogo sio kweli. Katika maisha ya sasa hizo 50,000 zilizokuwa napewa hizo wazee wale walikuwa wanazifurahia, lakini waziri umeonyesha kwamba una uchungu na kwamba kweli wewe ni mama wa Tanzania, umeongeza kutoka shilingi 50,000 mpaka shilingi 85.
Naye mbunge wa Bahi Mheshimiwa Omar Badweli anagoma kuunga mkono bajeti hiyo kutokana na kukwama kwa miradi jimboni kwake, huku mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Christowaja Mtinda akitoa somo kwa wabunge watakaokuja.
Sio kuunga mkono hoja ambayo haipeleki maendeleo kwa wananchi wako. Sina cha kujisifia kule Bahi. Kila kitu ambacho kilitakiwa kufanyika Bahi kimesimama. Siwezi kuunga mkono hoja hii.
Wabunge watakao kuja bunge lijalo wasifate haya ambayo sisi tumeyafanya mabaya sana. Mheshimiwa,
Na tuwaombe radhi wananchi. Tuwaombe radhi wananchi kwa tabia mbaya.
Asante Mheshimiwa Spika.
Ni mkutano wa 20 kikao cha 30 wabunge wakiwa wameingia siku ya tatu kujadili bajeti kuu na hali ya uchumi kwa mwaka 2014 pamoja na mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2015 2016. Brian Moses, Star TV, Dodoma.